Ni bado labda unaweza kujikuta kwa hizi njia za watu ambao walimwendea Kristo, lakini Bwana anasema ikiwa ni shida ya magonjwa, eti yeye ni daktari wa madaktari. Bwana Yesu atusaidie. Ikiwa ni shida ya kukosewa chakula, yeye ni Bwana, ni mfalme wa wafalme. Lakini bado ikiwa ni shida ambayo umeisumbukia siku nyingi, umepiga magoti, umeenda kulia na kushoto, lakini Mungu anasema leo yeye ni Mungu ambaye anatatua shida za walio wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana ninakuambia kwamba usingelifadhaika moyo wako, maana kitu ambacho alikiamini ni kitu chema sana ambacho kiko juu ya vitu vyote. Mungu atusaidie sana. Hayo ndio mafaa ambayo Mungu alikuwa anawaelezea watu, alikuwa anawaelezea wanafunzi kwamba wasifadhaike mioyoni mwao. Lakini pia kuna kitu kingine hapa. Ikiwa tunaishi duniani na tunajua kwamba ipo siku moja sote njia moja ni kufa, tutapitia kifo. Lakini labda kuna watu katikati ya wale ambao walimwendea Mungu huku wakikumbuka maisha ya duniani, lakini wakawa wamesema labda tutakufa. Lakini Mungu aliwaambia kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, maana mimi ni Baba wa uzima wa milele. Hawezi kupigia Mungu makofi kwa hilo. Unajua kuna mambo mengi ambayo tunakuwa tunapumzia. Mtu anaweza kusema mambo mengi, watu wanaweza kusengenya, wanaweza kusema, lakini Mungu amesema nini? Sijui mtu anaweza kukuambia kwamba umeenda kumfuata Kristo. Kwanza angalia, nilikuwa nakupatia budget ya kwenda kufanya kazi serikalini, tuibe pesa za serikali, lakini unaenda kumfuata Kristo na bado maskini. Huyo amesema, lakini Mungu amesema nini? Sijui hapo utamfuata Mungu ama utamfuata mtu. Mungu atusaidie. Nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika,
Niko ndani ya Yesu naburudika,
naburudika, nimo ndani ya Yesu
naburudika,
nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika,
niko ndani ya Yesu naburudika, niko ndani ya Yesu.
Naomba niazime sauti kidogo. Baba, nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika,
Nimo ndani ya Yesu naburudika, niko ndani ya Yesu naburudika.
Baba, nimo ndani ya Yesu nacheza sana, nimo ndani ya Yesu naburudika,
Nimo ndani ya naburudika,
Yesu nimo ndani ya Yesu naburudika. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umesikia kitu ambacho tuliamini. Naomba watu waandae ile Yohana 3:16. Kitu ambacho tuliamini sio kitu cha kuchezea, sio mtu wa kuangalia kama unavyoangalia binadamu mwenzako, sio mtu wa kuangalia wa kusema.
Lakini anaitwa Mungu wa miungu, anaitwa Bwana wa mabwana, anaitwa ni Mungu wa thamani zote, anaitwa Jehova Jire, anaitwa Mungu wa Israeli, anaitwa Shama, ana majina yote. Mwimbaji akaimba kwamba majina yote, majina yote, tena majina mazuri, majina mema ni yako Bwana. Ukiitwa Shama, unaitwa Mungu, unaitwa mponyaji, unaitwa mtetezi, unaitwa Bwana wa mabwana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Yohana 3:16 inasemaje?
Yohana 3:16, maandiko yanasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele.
Ndio, ndio, ndio.
Amen.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lingine jambo ambalo ni faida ya sisi ambao tulimwamini Kristo. Biblia inasema kwamba eti kwa maana jinsi hii Mungu, sio mwanadamu, Mungu aliupenda ulimwengu eti hata akamtoa yule mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwamini. Bali hapo ndio tunasimamia, bali tusikie kwanza wamama hapa, bali awe nini? Bali bado hatujasema vizuri, bali eti waimbaji awe hivyo hivyo, bali hatutasumbua baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yule ambaye atamwamini Kristo na kumtumikia kwa kweli na haki, Biblia inasema kwamba ukimwamini tu na kumtumikia kwa kweli na haki, eti utakuwa na uzima wa milele. Ndio maana tunapokufa hapa chini ya jua hatufi, bali tunalala. Bwana Yesu atusaidie. Tunapokuwa watu wanaona tunakufa, wanatupeleka magerezani, wanatupeleka kwenye makaburi, wanatupeleka eti wanaenda kuzika, lakini anasahau kwamba anampeleka mtumishi wa Mungu. Huyo hafi, amelala, anamsubiri Kristo atakuja kumwamsha siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi hapa hawajamwamini Kristo? Jambo kubwa hili. Kumbe haina formula ya mingi, haina tanya mingi. Anakuambia tu ukiri, eh? Ukiri na kumwamini, alafu ubatizwe moja kwa moja anakuwa na uzima wa milele. Wewe utakapokufa hautakufa, bali umelala, umewekwa sehemu, na huko kuna kundi la malaika ambao wanahusika na kukulinda usiku na mchana. Kwa hiyo yaani usijichukulie kama ni mtu mdogo. Mtu aliyemwamini Kristo, mtu anayetenda kazi ya Mungu kwa kweli na haki, huyo ni mtu mkubwa. Biblia inawaita ni waambasadeur wa siri za Mungu. Mtu ukiwa ambasadeur wa nchi yoyote, yaani unapokuwa unapita, watu wanatoka, watu wanakwepa, wasikuguse hata kidogo. Unapokuwa unatembea, kuna maeskoti wanakuzunguka, wanasubiri kwamba usimguse ambassador. Lakini sisi tunaitwa na maambasada wa Yesu Kristo. Ndio maana tunakuwa tunatembea ndani ya Yesu, tunalinga, tunatembea ndani ya Yesu, shetani anakimbia. Tunatembea ndani ya Yesu, mapepo yanatuachia njia. Tunatembea ndani ya Yesu, wachawi wanatetemeka. Tunatembea ndani ya Yesu, watu wabaya wanatukwepa. Eti ambasada wa Mungu ule, mwachie njia apite. Bwana Yesu atusaidie. Usijidharau. Siku moja pamoja na ujana wangu nikafika sehemu nikakuta kuna kolonele moya wa soda ambaye alikuwa anaheshimika sana.
Nilipofika nikakuta anazingirwa na maescort, lakini kuna kitu nilisikia nimwambie. Nikamsogelea. Nilipotaka kusogea, maescort wakanizuia. Nikaita Sodamu nikamwambia, ndugu yangu nisaidia, nataka niongee na ule mkubwa wa majeshi. Akaniuliza, wewe ni nani? Nikamwambia naitwa Espoir, Evangelist Espoir, ni ambasaderi wa Mungu. Akaniangalia hivi. Sasa hilo jambo ni mgeni kwake, hajalielewa. Nikamwambia ndio hilo, ndio jina langu hilo. Sawa. Haya, ngoja nimuulize. Ndio unasemaje? Kuna kadogo pale. Nataka kuona kadogo. Yule jamaa akasema mwacha akuje. Nilipofika nikamwambia, baba mtumishi wa Mungu, unajua nilichoanza nacho, mtumishi wa Mungu. Akastuka maana hajui mambo ya Mungu. Nikamwambia, mheshimiwa, umependwa na Mungu, na leo nimekuletea ujumbe kama mtumishi wa Mungu kwamba umkiri Kristo utakuwa na maisha mazuri kuliko hayo ambayo uliyo nayo. Akaangalia ana pesa, ana cheo, akawaza maisha mengine mazuri yako wapi jamani? Ndio nikamwambia hayo tu ndio nimetumwa nikuletee. Basi nilipomaliza nikamwambia nataka niombe Mungu. Nikaomba Mungu, nikatumia maneno ya Biblia. Tulipomaliza akasema umenibariki, uende, lakini nakuahidi nitafanya hiyo ambayo nilifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mtu unapojiangalia kimwili unaweza ukaogopa, lakini unapoingia kiroho unaangalia Biblia inasema nini kuhusu mimi ambaye nimetumwa. Unajua Injili, Biblia inasema kwamba enendeni ulimwengu, kwenye Mathayo 28:19, enendeni ulimwenguni kote mkawafanya mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na kuwafundisha yote niliyowaambia. Lakini Biblia inasema sehemu nyingi kwamba na ishara hizi mimi Yesu niliyozifanya mlizoziona eti zitafuatana nanyi. Ikiwa ni mamlaka Yesu alikuwa nayo, unakwenda ukiwa na mamlaka ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Ikiwa ni uponyaji, ndio maana utafika mbele ya mgonjwa unasema, Bwana, umesema kwenye neno lako kwamba tuwalete wagonjwa mbele zako, tuwawekee mikono nao watapata nafuu kwa jina la Yesu. Ninakemea magonjwa na magonjwa yanakimbia kwa sababu ulipewa mamlaka yote. Mtu ambaye yuko na mamlaka ya kufukuza pepo, kwa nini utamwogopa jenerali? Kwa nini utamwogopa deputy? Kwa nini utamwogopa president wa pei? Wa ambasaderi wa Mungu. President hawezi fukuza shetani. Anamwogopaka na mpaka anamwabudu. Ile ndio siri. Akifika mbele ya shetani anamwabudu, anainama. Lakini wewe, ngoja nikwambie, wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu, unapofika, yani kabla haujafika hata mbele ya shetani, anakuona kwa stameti, anaona ule na hafanani na mimi kabisa, yule ni mtumishi wa Mungu, yule ni ambasaderi wa Mungu, anaanza kukuachia njia. Pita baba, pita, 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 pita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini sasa yule anamwabudu na anamuogopa, lakini wewe unaambiwa pita na kuachia njia?